Video ya Harmonize ambayo ina siku 4 tu tangu itoke kwenye mtandao wa YouTube ya ngoma yake ya sasa Sandakalawe, ngoma ambayo ilianza kama kupata nuksi hivi baada ya kuondolewa kwenye akaunti ya YouTube, of course baada ya wasanii kutoka South Africa kuclaim kwamba kuna sampling humu ndani, kuna vitu ambavyo vimechukuliwa kutoka kwenye rekodi yao, so ikapigwa chini, lakini pia baadaye ikarudishwa. Na baada ya kurudishwa ile audio, basi Harmonize akaona sio kesi, ni tema ambayo inabidi kama sasa atumie kwa ajili ya kuachia video yake. Umeona bana, ina siku 4 so far tangu itoke na ina views milioni 4,300,000 na iko namba 5 on trending for music pale YouTube. Sasa hii kama imetengeneza story hivi na of course watu ni kama sasa wameprove kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao inasemekana kwamba wananunua views. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kutazama hizi video za nyimbo tatu za wasanii watatu wakubwa hapa Bongo ambao wanashindana sana ama ambao wana trend sana, kwa maana ya Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, wote wana videos. Na japo video hii ya Harmonize iko namba 5 on trending for music pale YouTube, lakini ina views wengi kuliko video ya Diamond Platnumz Kamata ambayo iko namba 2 on trending for music pale YouTube na ina views kama milioni 3 na ushare, pamoja na kazi ya Alikiba of course Salute ambayo iko namba 3 on trending for music pale YouTube. Na of course Sandakalawe ikiwa ina siku 4 tu na ina views wengi zaidi, na kazi ya Alikiba ikiwa ina siku 5 tu na ina views milioni 2,900,000 so far, lakini iko namba 3 on trending for music pale YouTube. Na hesabu hizi ndizo ambazo zimewachanganya watu wengi na ambao wengi ukijaribu kutazama comments kwenye mitandao, hasa mtandao wa Instagram, lakini pia YouTube kwenyewe, inaonyesha wazi kwamba kuna tatizo kwenye views za video ya Harmonize, kwa sababu kwanza ina muda mchache na siku chache zaidi, lakini ina views wengi kuliko video ya Salute ya Alikiba pamoja na Kamata ya Diamond Platnumz ambazo zenyewe zina siku nyingi zaidi lakini zina views chache. Lakini ukija kutazama on trending yenyewe iko nyuma zaidi, au sio? Ya Diamond Kamata ikiwa nafasi ya pili, ya Alikiba ikiwa nafasi ya tatu, umeona bana, ya Harmonize yenyewe ikiwa nafasi ya 5 on trending for music pale YouTube. So hii ikanifanya mimi ni kuletee hii story na tujaribu kama kujadili hivi kwamba inakuwaje. Acha mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment, niambie video ina siku chache kwenye YouTube na ina views wengi zaidi, si ndio? Wakati videos ambazo zimetangulia zina views wachache kuliko hiyo, lakini ziko on trending juu zaidi kuliko hiyo video ambayo ina views wengi. Lakini pia hata ukijaribu kutazama ile interaction kwa maana ya comments ama likes na nini, bado ukijaribu kutazama Sandakalawe ina likes nyingi zaidi, lakini pia ina comments nyingi zaidi kuliko Kamata pamoja na Salute. Acha mtazamo wako hapo chini mtazamaji kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa stori nyingi zaidi.